Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Niseme Mheshimiwa Rais, itifaki imezingatiwa pamoja na meza kuu na waombolezaji wenzangu wote tuliofika hapa. Naomba nichukue fursa hii nitoe salamu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais na waheshimiwa wote mlioko hapa na wananchi wenzangu na waombolezaji, nimetumwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alikuwa yeye ndio afike hapa mwenyewe kuja kutoa salamu hizi na kushiriki kwenye msiba huu mkubwa uliotupata, lakini kwa bahati mbaya ameshindwa kufika, hivyo akanielekeza nije nitoe salamu hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba nisizidishe zaidi ya kile ambacho nimetumwa kukifanya. Kwa hiyo nimeambiwa kufanya mambo mawili. La kwanza ni kwamba kueleza juu ya masikitiko makubwa ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeyapata baada ya kupokea taarifa ya msiba ama ya kifo cha Mheshimiwa mbunge mwenzetu, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kwahani. Ni pigo kubwa sana kwa sababu alikuwa na ushirikiano mkubwa sana na mchango mkubwa sana kwa pale bungeni, lakini alikuwa na ushirikiano pia na serikali. Lakini ile pia nimeambiwa kwamba nitoe pole. Pole hizi kwanza tuzielekeze kwa familia. Kwa niaba ya wanafamilia mlioko hapa, mpokee pole hizi za serikali kuanzia kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake yote Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba kama ambavyo nimeeleza juu ya masikitiko makubwa ambayo serikali imeyapokea, lakini inaomba wanafamilia wote wawe na moyo wa subira katika kipindi hichi kigumu na kizito cha kuondokewa na baba, kaka, rafiki, ndugu, mjomba na kadhalika. Lakini vile vile pole hizo hizo ziende kwa wananchi wa jimbo la Kwahani ambao taarifa tulipata kama ambavyo Sheikh Ali alitoa pale, mpaka jana alikuwa amefanya kazi za kuwatumikia wananchi wake. Alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya maandalizi ya siku ya Eid al-Fitri, na alipomaliza mauti akamkuta. Kwa ni dhahiri inadhihirisha juu ya jinsi Mheshimiwa Shah alivyokuwa anajitoa sana kwa wananchi wake, na hivyo ni pengo kubwa sana kwa wananchi wa jimbo la Kwahani. Lakini pia pole hizi ziende kwa wengine wote wanaohusika, wananchi wote kwa ujumla wa Zanzibar wanapewa pole hii na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo yangu ambayo nitumwa kueleza ilikuwa ni hayo, isipokuwa la mwisho jingine ni la muhimu vile vile nisisahau, nimeelekezwa pia niwasilishe fedha ama salamu za rambirambi kwa ajili ya wafiwa shilingi milioni 3. Nitaomba niziwasilishe baadaye kwa familia. Hayo ndio ambayo Mheshimiwa Rais na nimetumwa kuja kuyazungumza hapa kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nashukuru sana kwa fursa hii.